Naitwa DJ Gibbsy, na miaka 21 na nimetoa nyimbo mbili. Moja imetoka Wednesday inaitwa Daddy Issues, alafu leo nimetoa nyimbo mpya inaitwa Debbie na Brooklyn Boys kutoka Kenya. Yeah. So kama ukitaka kuzitafuta unaweza kuzipata YouTube, Audiomack, Spotify, sehemu yote ambayo unasikia muziki unaweza kuzipata. Just write DJ Gibbsy and you'll find the songs. Debbie ni kuflex tu man, bro. It's just a flex song yani. Yani kama ukiwa na washikaji whatever, yani just flexing, man. That's a song to flex. Yeah man, unajua nishawahi kukutana na wasanii wengi. Alafu kitu ambayo imenisaidia sana ni ile show ya kulikuwa kuna show moja ilikuwa Alikiba na Ayra Starr, sijui kama naikumbuka. Nimepiga kwenye hiyo show mzee. Nimepiga katikati ya Alikiba na Ayra Starr. Alafu hiyo siku Marioo alikuwepo, nimekutana na Marioo na Abba na Jaiva na wasanii wote. They're like really good friends of mine. Wananitumia nyimbo pia kuzipiga. Alafu mimi niko na urafiki sana na wa DJ wengine hapa Bongo. Kama ukiwa DJ, au sio? Unatakiwa uwape crowd kitu ambayo wanachotaka na kitu ambayo hawajui ambayo wanachotaka. Nimesema vizuri kama ukitranslate kwa Kiingereza, I give the crowd what they want and what they don't know they want. So nataka kuwa surprise watu afu na kitu ambaye inaweza kuniangalia tu, kwa sababu unajua DJ siku hizi kuna wa DJ kibao bro, so lazima uwe na kitu ambaye ni tofauti kuliko wa DJs wengine ambaye inawavuta watu wengine kama hivyo. Okay, so kwanza hiyo show ya Lockin ilikuwa May, au sio? Alafu promotion ya hiyo show walianza February, so ilikuwa kuna hype kubwa sana kwenye hiyo show. Kwanza Alikiba, alafu nakumbuka watu walikuwa wanasema the only way to kumkaribisha msanii wakubwa Nigeria ni kumfanya king wa Bongo Flava amkaribishe. Sijui nakumbuka kulikuwa kuna watu wengi wanasema hivyo. So hii ilikuwa kitu kubwa sana. So ilikuwa promotion kubwa ya hiyo Lockin. Lockin wamepiga promotion kubwa. Lakini pia kuna show ilikuwa I think 2 weeks ago, ilikuwa Castle Lite Superior Sets, Harmonize na Sauti Sol. Hata hiyo ilikuwa show kubwa sana. Kwa ukweli I think show kubwa inategemea na promotion inavyofanyikiwa. Promotion ndo is very important, man, for the show. Sisemi kwa ibada, nakwambia tu kuna nyimbo gani sasa hivi imepigwa. Lakini Watanzania wasanii wengi wa Tanzania wanatoa nyimbo za mapiano pia. So sio kwamba ni airtime bro. Mbona mi mwenyewe naona nikiwa kwenye klabu au mi nikiwa napiga mwenyewe napiga nyimbo mingi za Tanzania kama nyimbo za Harmonize, za Alikiba, za Chino Kid, za Marioo. Mbona zinapigwa? Mbona hii swali inaulizwa sana bro, nyimbo za Tanzania zinapigwa sana alafu kuliko hata nyimbo za South Africa. Hiyo Supu, nyimbo ya Marioo hiyo ya Supu, Marioo na Jaiva ilipigwa mara ngapi bro? Supu hadi watu wameichoka, lakini hiyo nyimbo bado inapigwa bro. Sasa hivi kuna nyimbo kibao ambazo zina hiti za Tanzania kwa sababu zinapigwa kwenye club zaidi. Kama hiyo nyimbo ya Billnass na Marioo Maokoto inapigwa sana kwenye club na maredio. So hiyo swali
Sawa hapo hapo, lakini nyinyi ndio mnashawishi hao wasanii waimbe amapiano, kwa sababu mkifika pale mnapiga amapiano.
no, kama ni mziki nzuri inapigwa. Inapigwa bro. Kama hiyo nyimbo ya Bruce Africa You, mbona inapigwa sana hiyo? Ilikuwa inapigwa sana. Kuna nyimbo ya Harmonize ambayo anatoa sio ya mapiano alafu bado inapigwa club. Sijawahi kuwa na ndoto kuwa official DJ wa msanii yote. Mimi nataka I want to be my own DJ, man. I am my own DJ. Lakini kama nikipewa fursa hamna shida bro, why not? Na maintain bro. Mi kwanza jina yangu ni DJ Gibbsy bro. So kila show nikipiga ni kama DJ. Pia nataka kusema kwamba mimi ni producer pia bro. Mimi na produce nyimbo. So nikitoa nyimbo, nyimbo zangu zote nimeproduce mwenyewe. So kwenye hiyo kitu nataka pia kuproduce nyimbo za wasanii wengine. Mi yani mi sina and I really want to produce for other artists, man. Niko na hiyo ndo ndoto yangu sasa, kuproduce kwa ajili ya wasanii wengine ili nipate ya kaka.
DJ Gibbs,
Michael Jackson nilikuwa namuonaga sana kwa sababu baba yangu. Kwenye au unauliza kwenye production.
kwenye mziki kabla hujaachia.
Okay, Michael Jackson, Donna Summer, Bad Boys Blue. Kuna wasanii kibao. Diamond pia bro, unajua mimi sio, I'm not old man. Mimi na miaka 21 bro. Diamond alivyokuwa na hiti nilikuwa kama miaka 10 bro. I was 10 years old alikuwa anavyo hiti. David Guetta, kuna Calvin Harris. Bro, kuna kibao yani mimi nawapenda sana. Kuna mshikaji moja kutoka Nigeria, alafu nyie najua unamjua, anaitwa Sarz. Ushawahi kumsikia Sarz? Ushawahi kusikia biti zake? Biti zake ni kali sana bro. I want to be like Sarz, like siku moja yani natamani kufanya kazi na Sarz. Pia Abbah Process namkubali sana. S2kizzy pia namkubali sana. Hiti kibao kutoka S2kizzy, hiti kibao kutoka Abba, Genius 66. Anaitwa Genius ama?
Genius, eh.
Ni Genius au sio? Ni producer Jay Melody.
Hata yeye mkali sana bro. Kuna producer kibao ambaye hadi sasa hivi watu hadi leo, like bro, mi sio producer mkubwa, mi hata sio msanii mkubwa, mi sio DJ mkubwa, mi ni mtu mkawaida sana tu bro, mi mkawaida, mi kama mshikaji yako bro. Hadi sasa hivi watu wanani inspire bro. Like Abba bado anani inspire, S2Kizzy bado anani inspire, Stars bado anani inspire, DJ Maphorisa bado anani inspire. Kuna wasanii wengi ambaye napata inspiration kwao. Alafu siku hizi napiga trap trap sana. So kuna Metro Boomin kutoka Marekani anani inspire sana. Kuna what's his name? What's his name? Bro, tunaweza kuendelea endelea. Kuna watu wengi wanani inspire pia. I hope siku moja mimi nitaweza kuinspire watu wengine ambaye wanasema, "Oh, DJ Gibbs ni inspiration wangu pia." Bro, A-list artist kwangu, yani natamani sana kufanya kazi naye. Anaitwa Marioo. Alafu kuna bro, obviously hamna msanii hapa Tanzania atasema mimi sitaki kupiga collab na Diamond bro. Yani siku moja ambaye naweza kupiga collab na Diamond, yani sifikiri mara mbili. Harmonize pia nampenda sana, namkubali. Alikiba pia bro, kuna wengi sana bro ambaye nawakubali sana na I wish one day nikiwa mkubwa bro, yani alafu mimi mwenyewe nikiwa A-list artist, mimi nitakuwa nafanya kazi nyingi na watu wengi. Yani I hope one day nitafika kwenye sehemu ambayo naweza kuomba collab afu nakubali.
Hilo kawish siku nikiwa mkubwa nitatoa collab.
Yeah, of course man. Of course, lakini mimi sitataja jina kwa sababu sio sahihi.
Situation ilikuwaje?
Nikampigia mshikaji, amesema atakuja, anasema anakuja saa 7, ilifika saa 2 usiku hajaja. Hiyo ndio story.
Toka saa 7 mchana.
So nimempigia saa 6, sio mimi, manager yangu kampigia saa 6 mchana. Yaani tulikuwa tunaongea, akasema poa, tutafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya. Nilikuwa nasubiri kutoka saa 7 mchana hadi saa 2 usiku namsubiri, anasema yuko njiani. Sasa bro, sijui alikuwa anatoka Morogoro, Arusha, lakini hajafika.
Unaona huo mtafuta tena.
No bro, kama hutaki kufanya kazi na mimi, kama unanifanyia hivyo fresh bro, I don't really mind. Kama wewe, mimi sitaki kufanya kazi na mtu ambaye hataki kufanya kazi na mimi. Hamna, there's no point in that. Kwa sababu atakuja tu hataimba vizuri, ataimba vibaya afu atasepa. Alafu mimi mwenyewe mimi nitapata gharama. So hiyo ndo inauma.
Okay.
Inauma, lakini itabidi uzoee bwana.
Sawa.
Yeah.
Collab hizo unalipia au waga mnaomba kipato?
No, nikishawahi kufanya kazi inategemea na unamuuliza nani. Kama ni washikaji, I think hautakiwi kumlipa, lakini kama
Huyo msanii ambaye alikataa ulikuwa unalipia au?
nilikuwa namlipia tena bro. Lakini mimi sitamtaja jina.
Sawa, ulikuwa unalipa shilingi ngapi?
Bro, hiyo hamna, there's no point in answering that. Kwa sababu ni yeye tu.
Okay, sawa. Swali la mwisho tumalize kabisa. Unafanya show ngapi kwa weekend?
Kwa weekend. So hizi miezi 6 zilizopita sijafanya shows nyingi kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kubwa sana kwenye production. Nilikuwa naziboresha production yangu ili siku ambazo zinafuata naweza kupata. Unajua kuwa DJ, ukitaka kuwa DJ mkubwa sana lazima utoe mziki. Hauwezi kuwa DJ mkubwa duniani bila kutoa mziki. So mimi nataka kuiboresha sound yangu, nataka kuleta sound mpya kabisa ili niwe nipate shows zaidi. Lakini bro, weekend iliyopita nimepiga warehouse. Yeah. Yani kuna mi bro, I'm telling you, in the next coming months or the next coming years, I'll be doing shows like crazy.
Zaidi.
So sio like inaweza kuwa, but hiyo inategemea na level yako. Kwanza sijui kama sijui kwa sijawahi kusema hii. Unajua mimi mwanafunzi wa Ali B. Ali B ndo kanifundisha bro. Sifichi. Namkubali sana Ali B. Alafu Ali B yuko kwenye game miaka mingapi sasa? Ana experience kibao. So everything Ali B anachopata ana deserve. He deserves everything he's getting. DJ Jozi pia kila kitu ambaye anapata ana deserve, anafanya kazi vizuri sana bro. Kuna DJs wengine kibao ambayo wanapata hizo kazi nyingi sana lakini hawatajwi.
Yeah.
So hata hawa ndo wako fresh. So inategemea gharama, inategemea kwako bro, like uko na levels gani, uko your reach, inategemea watu wangapi, kama watu watalipa kukuona unacheza. So gharama hiyo, so inategemea gharama. Lakini I bet international shows
Sawa, wewe huwa una session kwa labda let's say kwenye show unapiga labda kama ulivyopiga warehouse, unapiga session dakika kadhaa au masaa
kwa nimepiga kama 1 hour, 2 hours.
2 hours. Kwa hiyo 2 hours unacharge how much?
Chapa haya, no bro. No comment.
Maybe kuna club kubwa Arusha
Okay, so tangu hiyo show nimepiga Superdome imenisaidia niwe mkubwa zaidi, so sikufichi. No. Miss, there's no reason for me to say this bro. Yani hii haijalishi bro.
Kuna club Dodoma wanamhitaji Wanakuhitaji.
Eh, unanihitaji. So wanipigie tu simu bro, waniulize mimi bro, au waniulize meneja yangu bro.
Yeah.
Yeah. Kama mimi nikwambia wewe nakusaidiaje kakaangu?
Nataka nakuhitaji kwenye nakuhitaji.
Eh? Eh, unanihitaji?
Yeah.
So unanipigia simu tutaongea baadaye tukizima kamera.
Okay, point yake ni mtu akikuhitaji, akihitaji kufanya na wewe kazi, especially club pamoja na sehemu zingine, ni utaratibu gani ambao inabidi ufuate?
Yeah. Anaweza kumpigia meneja yangu simu au akini DM ananiambia mambo zao. Akini DM, sorry. Akini DM ataniambia mambo gani na tunafanya, anataka kufanya nini, na naweza kumpigia meneja yangu iko sawa. Sema poa. Ndio hivyo.
Mimi natamani kufahamu kwenye kazi yako ya DJ, najua ni huenda ni passion yako, lakini by the time unaanza huenda kulikuwa kuna vikwazo.
Yeah.
How family na kusupport ama family inakuchukuliaje muziki?
Bro, familia yangu wana support sana kwangu. Bro, tangu nilivyokuwa mdogo ilikuwa ndoto zangu. Kwanza ndoto yangu ilikuwa kuwa mchezaji wa mpira. Mimi siwezi kucheza mpira bro, mimi sio mzuri bro. Lakini tangu nilivyokuwa mdogo nilikuwa na laptop fulani ya Toshiba. Nilikuwa nimedownload Virtual DJ, nilikuwa na mixia baba yangu nyimbo zake. Sijui kama nakumbuka hiyo nyimbo, ai yeah mwana. Unajua hiyo nyimbo?
Alikuwa mdogo huyo.
Eh, wewe ulikuwa mdogo, mdogo kuliko mimi. Kwa nyimbo kibao ambayo nilikuwa na mix, babangu anasema hii alikuwa anasema ni maembe kama hivyo, lakini alijua, babangu alijua tangu nilivyokuwa mdogo ndo hii ndo napoelekea.
Ulishakupiga maembe kwenye DJ yako?
Bro, nilivyokuwa nimeanza nimepiga maembe, of course nimepiga maembe bro, lakini sasa hivi siwezi, nikipiga maembe sio sahihi kwangu. Na napiga mazoezi nyingi, so inakuwa ngumu sana kupiga maembe.
Okay.
Yeah.
Tuachie na ngoma zako mbili basi, au fungua na ngoma yako ambayo unazitoa, piga track kidogo na wrap up.
Sawa.
Ah, mi sikuchanii leo bwana bro, tumechana last time. Ukitaka kunisikia nachana,
Wapi? Lazima
mzee, ukitaka kunisikia nachana ingia YouTube bana.
Wewe twende hivi.
Wanakupata kwa platform zipi?
Okay, Facebook DJ Gibbzy, DJ Gibbzy, Twitter, Instagram. Lakini Twitter wamebadilisha jina ni X, au sio? So it's DJ Gibbzy, DJ Gibbzy, everywhere, all streaming platforms, man. YouTube, DJ Gibbzy, DJ Gibbzy, Audiomack, DJ Gibbzy, DJ Gibbzy, Apple Music, DJ Gibbzy. Bro, everywhere. Kama ukitaka kunipata ni rahisi sana bro. DJ Gibbzy, DJ Gibbzy. Yeah.
Saluti sana.
Oh, afu kitu kingine bro. Kama upendi mziki yangu hamna shida man. Itakuja siku utakuja kuipenda, na kama unaikubali nashukuru sana. Asante sana.
wachana na.